Hello my good people, mko aje? Mi niko poa, ingawa things are not okay. Mi niliwaambia I'm here to tell you what's going on, what's happening, na niko hapa ili tuweze kusaidiana. So if you have not subscribed for me, tafadhali subscribe. Hapa wachawi wanamwinda Charles. And I'm here to tell you the reason as to why hawa wachawi wanamtafuta Charles sana. Vile hata nyinyi mnaona the target ya hawa wachawi ni Charles. Kila mtu anataka Charles. Juzi mmeona Bravo. Bravo anang'ang'ana. Bravo hata anaweza lala njaa kabisa, aende kutoa pesa aletewe Charles. Kila mtu ni Charles. Mnaona hata wale huyo Chambe akiwa na huyo ango yake, yule mchawi mwenye tulikuwa tumeanza kusema ni Mafi Ngumu ametoka Zanzibar amekuja, kumbe ni ango ya Chambe. Huyo ango ya Chambe hata yeye mkiona alikuwa katika uganga wake, lakini Charles amtoki kwa mdomo. Saa hii the main target is Charles. Kila mtu ni Charles. Charles, Charles, Charles. Hiyo jina haiwatoki kwa mdomo. Wanamuandama na ni kama hata wameachana na Senior Dave, mtu mwenye wanataka ni Charles. Na mi nimekuja hapa, I'm here to tell you why, mbona wanamtafuta Charles hivyo, mbona kila mtu anataka Charles. Na ndio maana mi nawaambia every time that jaribu kuombea Charles. Ukiomba jaribu kuombea Charles, maana hawa wachawi wanataka hata kumuua na wamumalize. Wanataka that kama ni uwezo wao, they do away with Charles completely, akufe. That's what they want. So Charles hayuko sawa. Charles nyuma yake anaandamwa na wachawi na kila mtu. Bravo mwenyewe hamwachi. And the main reason as to why mimi nilikuwa nikiwaambia kuwa kama kuna mtu mwenye saa hii tunategemea ni Charles. Maana Charles ndiye anajua mahali Mafi Ngumu ako. Charles yeye ameenda, amefika hadi pale Zanzibar. Ile time akiwa kule kwa Bravo, akienda eti ameenda saidi ya akina Bravo, akiwa ametulia pale kwa akina Bravo, yeye alijua siri mingi sana za Mafi Ngumu. Alienda kujua hadi mahali Mafi Ngumu hako, hadi mahali anakaa makao yake kule Zanzibar. So kama kuna mtu anaweza tusaidia kwa hii mission ya kwenda Zanzibar ni Charles. Maana hatuwezi sema kuwa Senior Dave aende, hata akienda anaenda wapi? Yes, ataenda afike Zanzibar, maana hata wewe saa hii ukiambiwa enda Zanzibar utainuka, utaenda, utafika kule Zanzibar. Lakini atampata wapi Mafi Ngumu? Hakuna. Hakuna mahali atamuokota, mara atampata Mafi Ngumu. Mtu tu anajua hadi mahali Mafi Ngumu anakaa ni Charles. Na yeye ndiye angetusaidia wakienda mission, waende asaidie Senior Dave kumwonyesha mahali Mafi Ngumu anaishi ili waweze kumpata na waweze kutusaidia na wasaidie kila mtu. Lakini nao this is the main reason as to why wanamuandama Charles. They have kidnapped Charles, but I'm very sure, mimi 100% I'm very sure Charles will be okay. I'm very sure hakuna kitu watafanyia Charles. Maana sisi tunamwombea Charles sana. Na kama wewe hujawahi ombea Charles, take your time, muombee Charles. Kama hujawahi ombea Charles, hii ndio wakati unamuombea. Maana mimi huwa namuombea kila siku. Juu najua Huyu ndiye atakayetusaidia, hakuna mwingine, nobody. Maana hata tukichanga tuchange tuchange tuchange, hata sifike mamilioni ngapi, hizo pesa zote haziwezi tusaidia. Na ndio maana timu Mavi Ngumu wanajua kuwa if we will do away with Charles, hawa watu hawatatuweza. That's what they know. Na ndio maana wanamuandama Charles every time, na ndio maana wanamtaka Charles kabisa. So we need to pray for Charles. Sahi hata nyinyi mnaona hata hawana story na Senior Dave. Of late they don't even have a story with Senior Dave. Wanataka tu Charles, maana wanajua wakimpata hata hiyo safari ya Zanzibar haitafaulu. But mimi nina imani, nina imani kabisa, hata wakimpata huyo Charles hakuna kitu watamfanyia. From the first time mliona Bravo akitaka Charles. Bravo alikuwa anataka Charles kabisa, na alikuwa anataka kumdhuru, na alikuwa anataka amrudishe kwa uchawi, na alikuwa anataka amfanyie maovu yote yale ambayo alikuwa anataka kumfanyia. But hata nyinyi mliona how miraculous things happened. Charles akapotea mbio. Yes, hiyo ilikuwa miraculous way, the same way that hata kama watamkidnap Charles haezi ingia kwa mtego yao kabisa. Charles aliamua kutoka, na Charles hata kama alikuwa pale, alikuwa pale na alikuwa tu akisaidia Senior Dave chini ya maji. Ye mwenyewe alikuja akaelezea, akasema kuwa ni mara mingi hao watu wametaka kukuua, mimi nikakusaidia. So Charles amekuwa mtu wa maana, hata kama ile time alienda pale kwa kina Bravo, nasi tukaanza kumrusha mawe. Anyway, unaweza mrusha mawe, but yeye aliamua kucheza chini, aliamua kucheza game yenye iko ni silent game. And finally akakuja akatuelezea how things were going there. Vile alikuwa anasaidia, the way alikuwa ana defend Senior Dave. Anajifanya kabisa, but anaenda anachora kiyeye, anaenda anaangusha every mission of Bravo. And that's why mimi nina imani kabisa kuwa Charles hawezi enda kujiunga na wale wachawi na akina Bravo, akina Chambe, hawezi enda kujiunga na timu Mavi Ngumu kummaliza Senior Dave. Ama hawezi enda akakaa pale na anajua kuwa yeye ndio tunategemea, yeye ndio tunataka, yeye ndio atatupeleka pale Zanzibar. Juu ni mtu ambaye amekuwa wa maana sana, even from our presence, even the time hatukuwa tunamuona, yeye alikuwa mtu wa maana. So tusikuwe na hofu, tusiogope, ni tuombe na tuendelee kuomba na tuzidi kuombeana kabisa. Na that's why mi na insist kwanza kuwa acha tukue wa msaada, tusaidie hii safari ya Zanzibar ikuwe ya haraka mno, tuiharakishe. Kama ni kuchanga, acha tuchange, tutoe na roho moja, maana mnaona saa hii vikwazo za hao watu ni vingi. They can even as well kidnap Charles na hapo wamesimamisha safari. But I hope everything will be okay. I hope kila kitu kitakuwa sawa. Tuendelee kuomba, tuombeane sisi wote na tukuje pamoja as team Senior Dave. Tukae na nguvu ili tuweze kumaliza hii mission ya Zanzibar. We do away with Mavi Ngumu.